Hadithi yetu ya jana, hadithi ya Ummul Mu'minina Hafsa, ilikuwa ikituonyesha ya kuwa funga bila ya kuiwekea nia tangia usiku na kabla ya kuingia kwa alfajiri, funga hakuna. Na leo hadithi yetu ni hadithi ya Bibi Aisha, mke wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi inayoonyesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja alitia nia baada ya jua kuchomoza, bimaana asubuhi. Je, kwa nini huku atuambie asiyelala na nia tangia usiku na kabla ya kuingia kwa alfajiri huyo hana funga, na huku yeye mwenyewe anatia nia asubuhi kweupe kabisa na jua limekwisha chomoza? Wa an Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha qalat, Bibi Aisha anatuambia dakhala alayya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliingia nyumbani kwangu. Faqal, na akaniambia, hal indakum shay, kuna chochote kitu, kuna chakula? Faqulna, tukasema la, hapana ya Rasulallah, leo ni pangu pakavu, tia mchuzi, amna chochote ya Rasulallah. Faqal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fa inni idhan saim, basi kama hivi ndivyo ilivyo, basi mie nimetia nia kufunga kuanzia sasa. Vipi ya Rasulallah? Hadithi ya mke wako wa kwanza Hafsa unatuambia man lam yubayiti siyama min al-laili fala siyama lahu, asiyelala na nia tangia usiku hana funga. Na katika hadithi ya mke wako Bibi Aisha leo watia nia baada ya kukosa chakula, tena tayari kweupe kabisa. Bibi Aisha anaendelea anasema, thumma atana yawman akhar, kisha akatujia siku nyingine, ili hali amekwisha funga tayari hiyo siku nyingine. Faqulna, tukamwambia ya Rasulallah, uhdiya lana haisun, leo tuna chakula mashallah, ndani tumeletewa zawadi ya chakula cha haisun, ni kama vile harisa au bokoboko. Faqal, akasema arinihi, nionyeshe, hebu nionyeshe. Falaqad asbahtu saima, maana leo mapema nimeamua kuamka na funga. Alipoonyeshwa, faakala, akafungulia na akakila kile chakula. Hadithi hii ameipokea Alimamu Muslim kwa nambari 1154. Vipi tunaweza kuoanisha hadithi hizi mbili? Hadithi ya Bibi Hafsa asiyelala na nia tangia usiku na kabla ya kuingia kwa alfajiri, huyo hana funga. Hadithi hii ya Bibi Hafsa inazungumzia funga ya faradhi kwa ushahidi man lam la siyama man lam yafridhu min al-laili, hakuna funga kwa yule ambaye tangia usiku haweki nia ya funga ya faradhi. Na hadithi ya Bibi Aisha yaonyesha ilikuwa ni nje ya Ramadhan na haikuwa Ramadhan. Mpenzi mtazamaji, bila ya nia katika funga ya faradhi hakuna funga. Hadithi ya Bibi Hafsa ilikuwa inazungumzia funga ya faradhi, na hadithi ya Bibi Aisha ilikuwa inazungumzia funga ya sunna. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nje ya Ramadhan siku moja aliposikia njaa akaja nyumbani kwake akaulizia chakula. Alipoambiwa hakuna chakula akasema fa inni idhan saim, basi hakika yangu mie kuanzia sasa nimefunga. Hadithi hizi zote mbili ni sahihi na hazigongani. Moja inazungumzia funga ya faradhi na nyingine inazungumzia funga ya sunna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.